Wizara ya Afya iko kwenye tahadhari ya afya baada ya watu 15 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa korona hatari ya msimbojeni ulio nchini India. Hii ni baada ya watu 18 waliozuiliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta kupimwa virusi hivi. Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, watu 70 tayari wametengwa kaunti ya Kisumu baada ya kupatikana kuwa walikuwa wametangamana na 15 hao.
Siku kadhaa baada ya ndege ya mwisho kuwasili kutoka India, Wizara ya Afya imetangaza kuwa inawapima watu 70 ambao huenda walitangamana na wengine watano waliopatikana na aina ya virusi ya korona kutoka India.
Other 18 cases that were tested in Nairobi and sequencing done. Out of the 17, 15 were positive. Out of the 5 in Kisumu, that brings total Indian variant of B1617 cases to 20.
The exercise of tracing the possible people with those variants is almost complete, and they have been confined.
Taarifa kutoka Wizara ya Afya inaashiria kuwa kati ya sampuli 18 zilizopelekwa kwa uchunguzi wa kina, 15 kati yazo zimethibitishwa kuwa na virusi vya India.
We also took those 18 cases to the Kemri Wellcome Trust Kilifi for sequence analysis, and I have just received results that 15 out of 17 cases of those samples that were tested turned out to be the variant of concern that is now widely spread in India.
Aidha, kufikia sasa Wizara ya Afya imethibitisha kuwa Wakenya 925,509 wamepokea chanjo. Serikali pia inatazamia kupata chanjo ya Johnson and Johnson kutoka nchini Afrika Kusini kuanzia mwezi Agosti.
Factory in South Africa is yet to get WHO pre-qualification, so all the doses are coming from outside Africa. But once the inspection is done this month, the agreement is that 50% of vaccines produced in the South African plant, Aspen, will be utilized on the continent. And that is why we are very keenly following that and are making commitments for 30 million doses.
Haya yanajiri huku taifa likiandikisha maambukizi 410 mapya ya COVID-19 na kufikisha idadi ya walioambukizwa nchini kuwa 164,386, huku kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 10.8. Hata hivyo, vifo 22 vimenakiliwa, 18 kutoka mwezi uliopita na vingine vinne vikiwa tarehe tofauti, na kufikisha idadi ya vifo nchini kuwa 2950. Kufikia sasa bado Wakenya wanahimizwa kuwa waangalifu zaidi na kuzidi kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya ili kudhibiti tandavu ya korona. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.